Was geht ab? Hey, snow yote tena imeenda kiasi. Hey, ilikuwa too much. Yaani ndio matope yetu. Yaani ukanyaga vibaya una slide. Kuna kitu inaitwa juu ya nimesahau jina ya Dutch. Ni kama glass. Unaona kama hii. Hii ni kama glass. Huwezi ona vizuri. But ukanyaga na kiatu mbaya unapiga hedi chini. Kama mtu amechanganyikiwa huko ocha. So summertime, at summertime, winter time inakuanga hivi. So hii winter imesema itakuwa very cold. 2 minutes tuko na winter. 3 minutes kajua kiasi, unacheki kajua kametokea kiasi. Ndio hizo mawingu huko. Hata magari leo ziko very clean because weather imekuwa mzuri kidogo. Jana ilikuwa negative 8 na ni mchana. Hey. Alafu kuna my place kama Siberia, Russia inaendanga mpaka negative 49, negative 60, negative 30. Huko siwezi ishi. Afadhali mninyonge. Russia na Siberia siwezi ishi. Yaani unaamka kwanza kama uko na mtoto na unatumianga nini public means ya kwenda shule. Hiyo ni kutesa mtoto. Mtoto anaamka anavaa kama watchman, nguo refu refu. But kuna nini nguo za Wajerumani zinaitwa thermo something hapo. Hizo ukivaa ziko poa. And then inazuia nini? Ona. Ndio hii. Unaweza shika ukitaka. Ni ngumu. Hii. Alafu juu imekauka, chini kuna baridi bado. Unangoja ikula hii. But mimi siwezi kula. Nishazoea. Nikulanga mara ya kwanza ile out of curiosity nikakula kula kidogo. Karibu nipelekwe nini Sayuni. Nilikoa. Alafu nikatoka nje tu na jacket ya kawaida. Si hii ya baridi. The first year in Germany. Karibu nikufe. So ukiona watu hii wanatumia kitu kama hiyo. Snow ikiwa mingi. Ama unaingia kwa snow, una make ile nimesahau. But ni American style. American style, you can do whatever you want with the snow. Unakaa tu umetulia, unajivinjari. Alafu unapiga picha, unaonyesha watu wa nyumbani uko kwa snow. Because when I was in Rongai, nasema siku moja nitaenda majuu during winter time. Siku kuna snow, nikasema nitaenda, hii siku nitaenjoy sana. Juu kuna wakati nilikuanga huko home, the first graduation ya Obama. Nilikuwa naona wamefika, jua inawaka hivi sasa. Unaona vile nini jua imewaka. Jua imewaka but wamevaa nini trench coats refu refu. Wamevaa mpaka gloves. And then wakiongea ile nini ile hewa moto inatoka kwa mdomo. Kasema siku moja nitaenda US. Time kama saa hiyo ya winter. And then nitapiga picha mingi, nitaenjoy. Wacha nifike huko. Hizo picha hata sipigangi. Juu unafika the first one day, 2 days unaenjoy like hujaiona. After 3 days inakubore, inabidi umeachana nayo. Ona tu. But leo magari nini hazijafunikwa sana. Kuna place kama Munich na Bayern huko ni kama snow ilikuwa imetumwa huko. Wakaambiwa sasa enda muangamiza wa watu. Ndio hii sasa. So hii job ingine naambianga ile ambulante Dienst. Ambulante. Ambulante ni inamaanisha unasomea nursing, ukishasoma nursing and then unapatiwa kazi ya kuzunguka. Kama saa hizi huyu amefika, amepaka hapa, ameingia place kama hii kuangalia washosho. Maybe ako na wound, anamuosha. Maybe ni ako diabetic, anamdunga shindano. Maybe ako tu na ugonjwa nini, haezi jiinua, unamuosha vizuri. Kitu kama hiyo. So hii inaitwanga ambulante Dienst. Ni poa, iko na do. Kama umejituma uko single, utazunguka. Utazunguka kuzunguka. But kama uko married, hii ndio shida sasa juu lazima uangalie watoto. Story mingi mingi tu. As make sense. Hebu ona tu. We. Ati unasheki kitu yote. Ona, natingisha yote.
Karibu nidunge. Ona. Ice cream ya free. Huko Kenya mnauziwa ice cream. Ati ice cream. Ice ile mnaingia club pale Quivers, mnasumbua waiter. Tupatie cubes ama ni ice cubes. Ndio hii huku ni free. Kama uko na kamzinga tu unakuja unaekelea hapa. Unafanya shughuli zako 1 2 1 2. Fanya shughuli zako. Unakunywa kamzinga kako. But huku saa hizi, hey, hakukaliki. Huku hakukaliki. Ah, wanahama. Wanahamanga smart. Hebu ona venye wanahama. Na lori. Huyo amekujia shosho yake anampeleka hosi. Mama yake ati shosho yake. Huku unapatanga mama ako 50 years, mama yake ako 80 90. Alafu mko mnasema tu wazungu hawaishingi sana, wanakufanga na cancer, sijui juu wanatumia microwave wanakufa na cancer. Huku hawakufi. Huku watu wako very strong. Kila magari ziko sawa, ziko very clean. Kajua kametokea, nimwambia kajua kametokea. Mnacheki. Kajua kako fiti. Hapo nikamwambia nini? Ile job ya chumvi. Unacheki? Ndio hii chumvi. Hii. Hii ni chumvi. Hii ni chumvi. Kama unaweza ona vizuri. Ile kubwa kubwa. So ikimwagwa kwa barabara hivi ina separate ice. Ona kuna ice huko but hapa hakuna, hapa hakuna. Juu imemwagwa kote. So hii kazi una applying in summertime, unaambia nataka ile Winterdienst. So unaambiwa kukiwa na winter they'll just call you and then you come pick chumvi kwa ofisi and then unapatiwa place kama unaambiwa haka ka area kote unamwaga chumvi. So unapatanga msee ameanzia huko asubuhi 4 am anakuja hivi anamwaga kama saizi amemwaga mwaga, mnaweza ona hata ndio hii. Hii si ni ice. Hii si ice, hii ni chumvi. Hii ni chumvi. Ndio hiyo. Mseme siwafundishangi mambo. And then bado kuna job za ona vile tunafunganga dirisha na kelele na jalousie. Kuna job bado ya summertime ile ya my event. Unaweza ambiwa unataka kuwa security guy. So una apply mapema kama saizi sasa una apply. And then hiyo ni pesa yako, hii taxi. So guys, I'll see you in the next one. Make sure you subscribe. Tupatane baadaye. Bye bye.